Nazungumza na Mudathir Yahya, kiungo chuma. E bwana, pole na kazi, hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Hivi unalifahamu ile jina la kiungo chuma hili?
Ndio maana nikusikie wewe.
Wakati tunakutambulisha watu wengi walicomment pale, Yanga imepata jembe, wakakupa jina la kiungo chuma. Umelipokea? Kama ndo unanisikia mimi, unalipokea?
Huwezi kutokataa jina kama umeitwa, itabidi ukubali tu. Huwezi kulikataa jina.
Wananchi walifurahi uliposajiliwa, walijua wamekuja kupata burudani nyingine. Kila unaposhika mpira pasi zinakuwa na usahihi mkubwa, wanafurahia hivyo. Unazungumzaje hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupokelewa vizuri, kwa sababu nimekaa miezi mingi bila kucheza mpira. Hakuna aliyeamini kama nitakuja nitacheza mpira vizuri. Kwa hiyo nashukuru washabiki wa Yanga na nashukuru Yanga Afrika pia.
Tunakushukuru pia sisi ni mashabiki wako, tunakushukuru pia. Muda nieleze.
Tumeongeza idadi ya Wazanzibari Tanzania. Idadi ya Wazanzibari tumeongezeka.
Nimemwambia analijua jina la chuma, kiungo chuma, akaniambia ndo analisikia na amelipokea. Makamu wa Rais, nielezee kwa namna gani unaridhishwa, unafurahishwa na Mudathir?
No, wakati tunamsajili Muda tulijua tunachokitegemea kutoka kwake na alhamdulillah amekileta kile ambacho sisi tuliokuwa tunamsajili tulikitamani na tumekiona, na wanayanga kwa ujumla walikitamani kukiona kwa Mudathir na wanakiona. Wanaona timu yao ikicheza vizuri chini ya usimamizi wake Mudathir pale katikati. Na mimi nimemtakia ndugu yangu kila la heri, aendelee kuwatumikia wananchi kwa moyo huu huu na aendelee kuwaona. Najua bado hajafungua bado tu robo yake ile.
Kumbe hapa bado unajua.
Bado muda hajafungua kile alichonacho hajafungua. Kila muda unavyokwenda muda utamuona.
Nikushukuru makamu.
Kila la heri.
Bwana, haya maneno umeyasikia?
Nimesikia.
Maneno yanamaanisha nini kwako? Makamu wa Rais anafurahishwa. Yeye ni miongoni mwa watu ambao walidiscuss ujio wako wewe, wamefurahishwa na hile jambo. Wewe umelipokeaje?
Najisikia faraja kubwa kwa kupokelewa kwa uzuri, na pia na imani kila mechi zinavyozidi kwenda nitatoa kile ambacho alichonijalia Mungu.
Amesema turbo haijafunguka. Kweli?
Ni kweli, kwa sababu ukiangalia bado kwa sababu sijakuwa fiti kama walivyokuwa wenzangu.
Kweli haijafunguka. Ila siku zinavyozidi kwenda mambo yatakuwa mazuri.
Kila siku zinavyozidi kwenda na tabadilika.
Muda tumalizie hapa. Tuna michuano mingi, tuna kombe la FA, tuna kombe la shirikisho barani Afrika, tunacheza pia ligi kuu ya NBC. Wananchi wanatamani tufanye vizuri kote. Ni fursa yako sasa kuzungumza na wananchi ambao wanatamani mfanye vizuri.
Kwanza hilo jambo ni la walimu, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi wachezaji wapo wingi. Kwa hiyo mwalimu ana choice, huyu ampange huku, huyu ampange huku, ili mradi timu ifanikiwe. Watu wote wapo, tupo kitu kimoja kwa lengo moja.
Nikushukuru, nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Asante, nenda sasa muda. Ni Mudathir Yahya akizungumza nami mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu, anakuambia hapo kwa namna gani ambavyo bado yeye anakuambia bado hajawa fit kama vile ambavyo wenzake wapo. Siku Mudathir akiwa fit yatakuwaje mambo katika viwanja, katika mechi mbalimbali. Mimi naitwa Watan Abdulaziz. Sina lingine la ziada, ni kujuze kwamba tunadhaminiwa na Sport Pesa, mabingwa hawa kukupa odds za uhakika na kubashiri vizuri. Lakini si hao tu, tunadhaminiwa pia na Afya Drinks wanaokupa kinywaji cha Jembe, Jembe Energy, unakunywa na mambo yanakuwa bulbul. Ama kama haitoshi, tuna udhamini mzuri kabisa kutoka GSM Sports, wauzaji bora kabisa wa vifaa vya michezo, viatu vikali, jezi, raba, wa vitu vyote vya kimichezo vinapatikana katika maduka yote ya GSM Sports. Mwenzangu ni Frankie Mpelumbe Chatu, inaitwa Watan Abdulaziz. Kwa heri. Nazungumza na team captain, yeye ni Dickson Kazi, Dickson Job, mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting hapa. Kwema, pole na kazi, hongera kwa matokeo.
Kwema kwema. Asante, nashukuru.
Ulikuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila timu naamini ilikuwa imejiandaa. Kwa hata Ruvu nao tulitegemea watatupa mechi ngumu kama hii, kwa sababu naamini nao walikuwa wamejiandaa, kwa sababu pia wapo katika sehemu mbaya, kwa hiyo wanajitahidi kujikwamua kule walipokuwepo watoke wapande juu. Kwa hiyo tulitegemea kama itakuwa hivi, lakini tunashukuru tumeweza kupambana kwa 100% na tumeweza kupata matokeo katika mchezo huu.
Kapteni, alama tatu bila shaka ndo kipaumbele cha kila timu. Tumepata leo alama tatu. Kwa namna gani unafikiri tupo vizuri kuelekea kutoa ubingwa wa ligi ya NBC?
Kikubwa ni alama tatu katika kila mchezo. Kwa tumebakisha michezo 9.
Kwa tunaendelea kujiandaa, tunaamini katika michezo iliyobakia tutapambana kila mchezo kupata pointi 3 ili kuweza kuchukua ubingwa katika msimu huu.
Niambie Diki, ukiachana na performance ya timu kwa ujumla, kwa uzuri wa performance ya timu, lakini bado umekuwa mhimili katika kikosi cha kwanza cha Mwalimu Nabi, na kila siku zinavyozidi kwenda unazidi kufanya vizuri. Nikupongeze kwa hili, lakini unaweza kuzungumzia hili?
Kikubwa ni kusikiliza maelekezo ya mwalimu, nini anahitaji, nini anataka mimi nifanye, na pia nikiongeza kile ambacho nimeweza kubarikiwa. Kwa pia ni juhudi zangu binafsi ambazo nazitolea katika uwanja wa mazoezi, na mimi ndio inakuja kunilipa katika mechi kama hizi. Kwa kikubwa ni mimi tu kujielewa na kusikiliza walimu wanahitaji nini na kufanya kile ambacho wao wanakihitaji.
Kuna ugumu gani kucheza mechi hizi za raundi ya pili, mechi za mwisho hizi?
Kwa sababu kila timu inajiandaa, wengine wapo kwenye kushuka ambao wanapambana wapande juu, lakini wengine pia ambao tuko juu tunapambana ili mtu tuweze kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuangalia focus yetu katika michezo yetu na kila mchezo kupata pointi 3. Kwa hiyo naamini tutatetea taji letu.
Tuna michuano mingi, tuna michuano ya kimataifa, tuna michuano ya kombe la FA na michuano hii ya ligi ya NBC. Nahodha, ongea na wananchi, wanatamani tufanye vizuri kwenye michuano yote.
Kikubwa ni kwanza ni washukuru kwa support yao ambao wanatupa kila siku, lakini pia ni waombe wasichoke, waendelee kutupa support, kwani support yao ni muhimu kwetu. Na sisi tunawaahidi katika kila mchezo tutapambana, iwe mchezo wa ndani au nje wa kimataifa, tutapambana kwa 100% kuweza kuwapa furaha na kupata matokeo mazuri.
Kamanda, kamanda. Nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana.
Poa.
Katoka AS Vita Club kwa maana ya Fisto kajiunga na wananchi. Jean Baleke naye ametoka kwa Kunguru. Haya, katika nafasi Kenneth Chuma. Yanga ni ya juzi, ya jana na ya leo. Yanga hawapoi, ni wenyewe wanajiweka kambani, watalaumiana klabuni kwao, makao makuu ya Ruvu Shooting. Watalaumiana huko. Wananchi wanachojua wao ni kufurahi, na wanafurahi, furaha inaendelea. Wasipokufunga utajifunga mwenyewe, yaani unatetemeka alafu unajifunga. Ndicho kilichotokea. Mudathir Yahya Abbas alipeleka sasa Mpoki Mwakinyuke wakati anataka kuondosha mpira dhidi ya Kenneth Musonda, akaona Kenneth Musonda atafaidi, akaamua uweke mwenyewe katika wavu. Mpira ukamzidi maarifa Ishaq Hakim na ukajaa katika wavu. Yanga mbele, nyuma mwiko. Yanga wako na moja, Ruvu Shooting 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.
Yanga ni ya juzi, ya jana na ya leo. Yanga hawapoi, ni wenyewe wanajiweka kambani, watalaumiana klabuni kwao, makao makuu ya Ruvu Shooting. Watalaumiana huko. Wananchi wanachojua wao ni kufurahi, na wanafurahi, furaha inaendelea. Wasipokufunga utajifunga mwenyewe, yaani unatetemeka alafu unajifunga. Ndicho kilichotokea. Mudathir Yahya Abbas alipeleka sasa Mpoki Mwakinyuke wakati anataka kuondosha mpira dhidi ya Kenneth Musonda, akaona Kenneth Musonda atafaidi, akaamua uweke mwenyewe katika wavu. Mpira ukamzidi maarifa Ishaq Hakim na ukajaa katika wavu. Yanga mbele, nyuma mwiko. Yanga wako na moja, Ruvu Shooting 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.